Majina naitwa Malongo Sumuni Tawanga. Jambo hili wote tumesononeka. Nafikiri ni si tu jamii kwamba tusichukue uamuzi kama huu. Kama kuna jambo limejitokeza mmekosana ndani, ni vema mkakaa. Tunao vyombo vya serikali, wajumbe, polisi na hata majirani wana uwezo wa kuwasuluhisha. Hata kama mlikosana, basi mkaendelea vizuri. Lakini jambo lingine ni kwamba hata jamii yenyewe pale unapoishi, ukiona kuna tatizo lolote, basi ni vema hata jirani ukamuona, mkaongea, ukatoa matatizo, akasuluhisha, jambo likaisha. Kukosana ni kawaida, lakini wingi watu wanapatanishwa, mnapatana, basi jambo lile linakuwa limeshaisha. Mimi nasihi kwamba tusijichukulie maamuzi kama haya. Maamuzi haya ni magumu. Angalia saa hizi familia, mama atabaki na familia, ni yeye mwenyewe ataendelea kushughulikia, ambapo wangekuwa wote wawili.
Mimi kwa jina naitwa Fabian Asilia Mwakasole, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mageuzi chenye maeneo ya vitongoji vya asili vitatu, kitongoji cha Kilimani, Zahanati na Mji Mkongwe. Kuna tukio baya limetokea eneo langu la Kilimani. Kuna kijana anaitwa AROIS ADAM maarufu kama BK amejinyonga kwa kamba baada ya ugomvi kutokea ndani kwake yeye na mke wake. Alimpiga mke wake, alivyompiga mke wake kazimia, yeye kaamua kujinyonga kidhani amemuua. Lakini bahati ya Mungu mke wake akazinduka. Alivyozinduka akamkuta mmewe amenyoka, katoka nje kutuita kuwaita majirani, majirani wakaja kwa wajumbe, wajumbe wakanipa taarifa, mimi nikafika eneo la tukio. Baadaye wakaja polisi na daktari kuthibitisha kwamba amefariki, wameturuhusu tuzike. Lakini yote kwa yote ni jambo baya. Nimeita wananchi, nimewaelekeza, na kwa sababu hakuna chochote ambacho tunacho kama fedha, nimechangisha mpaka hivi nusu ya hela tunataka yule mama tumpeleke hospitali kwa sababu hali yake ni mbaya, alafu zingine hizi tuandae swala la maziko. Lakini ninachoweza kusema ni swala baya, halikubaliki, na naomba yoyote mwana kitongoji anayenisikia sasa hivi naongea naye mwanahabari alikemee hili lisijirudie. Tunajua ugomvi upo, lakini kama kuna ugomvi basi waje, kuna balozi, kuna wajumbe ambao nimewateua mimi kwa mamlaka nilionayo, kuna mimi mwenyewe na mtendaji tupo. Kwa hiyo swala kama linafika mahala watu wanashindwa kulielewa, wafike mahala watushirikishe sisi viongozi wao ambao walituamini.